Please.
Na kosa la pili ni kosa la kuendesha gari ikiwa na driving license
Wapi mic?
bila
Eh?
Patrick Anas.
Ndio.
Itika na sauti.
Umeshtakiwa na kosa la kuendesha gari bila kuwa mwangalifu. Inasemekana tarehe 18 mwezi huu pale barabara ya Dr. Griffin Pangani Light uliendesha hiyo ukiwa rider wa KMFD 540U TBS, uliweza kuendesha hiyo pikipiki bila kuwa mwangalifu, ukakosa kusimama kwa roadblock, ndiposa ukagonga Chief Inspector Samir and the OCS Pangani akapata majeraha kidogo.
Angalia hapa.
Ni kweli ama si kweli?
Si kweli.
Ya pikipiki ambayo haikuwa na insurance. Ni kweli ama si kweli?
Si kweli.
Insurance ni wapi?
Iko kwa mwenye pikipiki.
Sauti.
Eh?
Iko kwa mwenye pikipiki.
Sasa insurance inakatiwa mwenye pikipiki ama inakatiwa pikipiki?
Mwenye pikipiki ndo alikuwa nayo.
Okay, umeshtakiwa na kosa la kuendesha pikipiki bila driving license. Ni kweli ama si kweli?
Hiyo ni kweli.
Uko na malilio kwa kosa. Okay, tuwapatie namba yako ya simu, namba ya simu.
07
Ehe.
04 32
Aha.
14 05.
Nambari ya kitambulisho, ID number.
Ah, sina kitambulisho. Niko na temporary passport.
Hauna kitambulisho na ulipata driving license aje?
Sina kwambia sina driving license.
Kama hakuna, eh?
Sina driving license.
Ah, wewe utakushtakia na makosa la kutoregister. Unajua sasa hiyo ni makosa. Kwa nini unadanganya hauna kitambulisho?
Ah, sina kitambulisho.
Mwenye pikipiki anaitwa nani?
Anaitwa Waweru.
Na anakuamini na pikipiki yake na hauna kitambulisho.
Ndio.
Unaweza utalipa bond ama cash bail ya 50,000 na ama bond ya 100,000. Kosa la pili utalipa faini ya 5,000 ama mwezi mmoja. Utaitika tarehe 27, mention of 27 of this month.
Umesema tarehe ngapi?